Vipi watu wangu, leo tuko kwa kampuni yenye inasiaganga hiyo kokoto yako. Kwa watu wenye hawana river sand, watu wengi wao wanatumia yenye inaitangwa dust. Na leo tunataka tujue hii dust inatengenezagwa aje, the fine ile ukiangalia yenye inatoka hapa kwa hii mashine hii inaenda hivi. Bro, ni aje?
Fiti sana.
Unaitwa nani?
Mi naitwa Isaac, naweza niita Izo ama operator wa hii impactor. Hii hapa hivi tunasiaga kitu tunaitwa quarry dust. Quarry dust ni kama tu river sand, but quarry dust yetu ni smooth sana na ni soft kabisa kuliko river sand.
Okay. Advantage za hii quarry dust ni gani over hiyo ya river sand?
Advantage ya quarry dust ni uzito. Iko na uzito mingi sana juu ni impacted, imesiagwa sana ikakuwa soft kabisa. Ukilinganisha quarry dust na river sand, river sand iko na shimo ndani, yani tunaweza sema ni kama Ishikanangi kabisa.
Haishikani.
Like for instance, ukitengeneza block ya river sand ugonge, utasikia ndani iko na kitu kama vacuum, lakini ya river sand, ya quarry dust ni kitu block ngumu sana na ni mzito. Hiyo ndio advantage.
Oh.
Eh.
Unajua kuna investor mwenye ako hapo ako pale anauliza hii biashara ya kokoto, biashara ya construction, ni biashara yenye itambakishia profit ama hapa ama biashara hapa ina run aje? Kuna kuanga busy ama atanunua hiyo lori alafu ikose kazi?
Kulingana na huku kwetu, mi naweza sema kulingana na huku kwetu watu wanajenga sana na ukiangalia hapa for one day hivi unapata kumekuja na gari more than 200.
More than-
Kwa hivyo ni kusema mtu ako na gari zake mbili hapa hivi nje hata kosa kazi ya transportation juu customers wenye wanajenga ni wengi sana, so material lazima itabebwa.
Umesikia? So ikifika ni story za building construction, usiogope kuinvest, ununue lori, kazi iko mingi, so asiogope.
Kazi ni mingi, Wasiogope, mtu asiogope kubuy gari. Leta lori yako, weka hapo kwa barabara, kwa stages za gari, customer watakuja hapo kama mvua.
Oh, na kuna venye watu wanajuanga mara mingi ni kama ile tuko iko pale. Watu wengi wanajuanga ni lazima ukuwe na gari kubwa.
Hapana.
Gari kubwa pekee mnauza ama mnauzia wakulima wadogo?
Hapana. Kwa hii kampuni yetu, hata kama unataka dust wheelbarrow 5 tutakuuzia, Utauziwa bado.
Utauziwa bado.
So gari yoyote uko nayo, wewe leta gari yako, utawekewa material hapa hivi.
Na mnauza aje dust?
Dust yetu tunauzanga per ton. Unapata one ton ya hii quarry dust ni 1200.
1200.
Si pesa mingi.
Kama ile.
Gari Okay, gari kama hii mingi za hizi gari hawapitishangi 18 tons. Wanabebanga 18 tons mostly.
Hizi ma kataa hizi.
Na mingi ni za kampuni kampuni, although bado kuna zingine za watu individual. Yeah.
Kwa hivyo watu individual waje invest sana.
Okay, unajua sasa mostly ni contractors ndo wanapataga hizo kazi za mjengo, so wengi ndo wako na hizo chances. Tunapata kuna msee pia anapata kazi tu za transportation peke yake. Unapata kama contractor ametoka mahali mbali kujaleta gari zake huku, na kuna investor mwingine ako na gari zake kama tatu ama nne, ana kazi, so ule contractor atapea ule jamaa kazi ya transportation. Yeah.
So unaweza advise ni investor aje pale nje wale wanataka kuingia kwa hii building and construction?
Ma investor Mi naweza waambia mtu asiogope. Tia bidii, fanya kenye unaona ni mzuri. Kama ni investment, fanya hiyo investment na itajipa.
Kwa hivyo kununua malori.
Bora usilose Nunueni lori, leteni kwa hizi kampuni. Ndovu Cement tuko kila mahali. Ukienda Kitengela, Mombasa, Eldoret, Nyahururu, tuko.
Umesikia? Hapa wapi?
Material ziko.
Tuko pale gani?
Hapa tuko hii inaitangwa Nakuru Ndovu Cement Aggregates Nakuru. Kwa mahali kunaitwa Ngashura Pati.
Bahati.
Kiamaina.
Uko hii barabara ya kwenda na sita. So kama unataka kokoto, unaweza story za building and construction, karibu sana.
Hapo sawa.
Asante sana.